Niachie mimi.
Sikawii, ikiwezekana leo leo narudi.
Ah, mama Jose, haraka ya nini? Hata wiki weka tu ukajue mtoto yuko wapi, kwa nini katutoroka, anataka kufanya nini akiwa na umri mdogo vile, na kadhalika na kadhalika.
Lo, una haya kweli we. Unataka kuifanya nyumba yangu kuwa nyumba ya wageni? Na waona akili zenu hazina tofauti na Lumambo na Lugendo. Sasa mmeshapata mabibi wa bure, changanyikiweni kimapenzi, msubiri kuchanganyikiwa mkiwa gerezani. Na tamaa zenu hizo, hamna hata haya.
Unatafuta shari eh?
Natafuta kifo, shari ipo tayari. Mimi kufa haina hasara. Hasara ni kwa mauaji tuliyofanya kwa kijana asiyo na hatia.
Umeua wewe, sio mimi.
Utaniua na mimi. Kwa kuwa nakudai pesa yangu, nahitaji pesa yangu nikanywe mpaka zishe. Nisubiri kifungo au kifo.
Lugendo, nakuuliza swali fupi. Pesa zetu unatupa au unatudhulumu? Na kama unatupa ni saa ngapi?
Zile pesa sio za kugawana sisi. Siwezi kutenda dhambi mara mbili.
Tunataka tuzione hapa.
Za nini? Wewe unataka ukanywe na wewe unataka kumtafutie tunda. Ah.
Sikuwahi kukuelewa, ila nataka unifahamu. Urafiki wa pesa sasa umekwisha, uadui wa pesa sasa unaanza. Twendeni ndani.
Mimi siji huko.
Tuliza mihemko yako, la sivyo nitakuchalaza bakola.
Raha jipe mwenyewe, ainye modo.
Janja alikuwa mpenzi wako. Mpenzi wako amejificha wapi? Maana nimesikia huwa unampelekea chakula kila siku.
Sio kweli.
Sasa yupo wapi?
Janja kuwa mpenzi wangu tulikwishaachana.
Naona unataka mchanga wa moto. Una uhakika Janja na Mnyepe ndio waliomuua Gumbo? Unafikiria ni kwa nini?
Mimi sijui, Mpelwa ndo anajua alitumwa na bwanake.
Nitakutia kilema kabla hujaingia gerezani. Wewe ulikutana na wauaji. Ni kwa nini hawakukukamata na wewe wakuue? Inua uso nitazame.
Hilo swali gumu sana mzee mwenzangu.
Huoni kwamba ulikuwa unahusika kwenye mipango ya kumuua Gumbo?
Ukweli mimi sihusiki. Mpelwa anakataa tu, lakini anajua. Janja alikuwa anamchukia Gumbo. Alikuwa anahisi Mpelwa na Gumbo na mahusiano ya kimapenzi.
Nyamaza! Huna pa kukwepea, ukahaba wako umesababisha kifo.
Utamuua mtoto wa watu we mzee, mwache. Ni makabila mengine sio mkoje. Mnapenda sana kupiga piga wanawake.
Ndio njia rahisi ya kuwarekebisha.
Sasa hawa si wanarekebishwa kwa kupendwa.
Ole wako akulainisha wakutoroke.
Una mimba au?
Mimba inakaaga kifuani na wewe?
Ndiyo, ndo mahali pake hapo mimba za kiume.
Moyo wangu mzito sana siku ya leo. Nahisi kuna jambo ambalo haliendi sawa.
Hata mimi nimeshaanza kuchanganyikiwa.
Nahisi kuna tatizo litajitokeza ambalo ni hudhuni.
Asante Mungu. Huu sasa ni mwanzo wa faraja yangu.
Ila najua wajibu wangu ni kutenda haki kulingana na nafasi niliyopewa. Yaani kumbe muda wote unaongea na wewe alafu unisikilize?
Shikamoo baba.
Marahaba. Nani mwenzangu?
Alice Kiria.
Ah. Alice binti wa Moshi.
Ndiyo baba.
Nimefurahi sana kunikumbuka. Ehe, unaendeleaje na kazi?
Vizuri tu baba. Ila nina shida, ninahitaji kukuona.
Oh. Ehe. Una shida gani binti yangu? Usikae nayo, itakuja ikusumbue.
Hapana baba, naomba uniambie ni lini nikufuate.
Ah, kama uko free popote unaweza kunifuata tu. Huna mtu wa kuzuia zuia? Manake wewe bado kijana. Unaweza kupata kijana mwenzako akakufatafata.
Nipo free baba, nitakuja tu.
Basi kama ni hivyo tunaweza kuonana hata leo.
Basi nitakutafuta siku mbili hizi.
Sawa. Asante sana binti yangu.
Alice, moyo wangu nauma.
Biko, yani nina furaha sana siku ya leo.
Naenda kupigana naye. Hawezi kudhulumu pesa yote ile.
Sanju, tulia. Utakwenda kumwaga mtama kwenye kuku wengi. Hili jambo hili Sanju, hili ni jambo kubwa sana kwetu. Tukicheza tumekwisha.
Sijakuelewa unachosema. Mimi ameshanipiga kilabuni kwa kudai pesa hiyo hiyo. Sasa unataka anione bwege kila siku? Utaniua na mimi. Nataka pesa yetu. Janja na Mnyepe wako wapi? Waturudishie hela yetu. Pesa gana sijui.
Waangalie ndo nyinyi.
Kweli mimi ni mwanga, lakini nimekuja kuwauliza swali moja tu. Hivi mnajua Mpelule na Tunda baada ya kuwafungia kwenye magereza ya vyumba vyenu kwa muda, sasa hivi wapo gereza lipi?
Naona unaamua kupima, endelea kusubiri jibu utalipata.
Mimi nasubiri, na mimi sio Sanjo.
Kwenda. Wewe
Njoo hapa.
Niletee mbili za haraka haraka.
Bia au dengerua?
Ah, si unajua pombe zetu tulizozizoea.
Sasa diwani, mbona mambo yamekuwa hivi?
Mambo gani?
Watu wamefukuzwa kwenye mashamba yao.
Hapa sio mahala pa kuongelea hilo. Mnafiki mkubwa.
Mzee Sanjo, leo bia vipi?
Yeah. Majungu hayo.
Lakini tulishazoea kuona ukifyonza yale mambo ya kizungu.
Leo tumbo limekataa, nataka pombe hii ya asili.
Sasa hizi pombe hazikufai. Angalia siku ile ilivyopigwa na mchezaji wa kijiji.
Usinikumbushe mshenzi yule. Ugomvi wetu haujaisha. Ama roho yake ama roho yangu lazima itoke.
Nikipande. Nikipande. Habari ya masiku.
Unataka kuniambia nini?
Na shida, naomba unisaidie Bikipande.
Nitakusaidia bure nikiweza, lakini kukusaidia kwa shinikizo la ahadi siwezi. Sema shida yako, unanichelewesha.
Lakini iwe siri yetu.
Kama ni siri yetu sawa.
Bikipande, Tunda na Mpelule wako wapi? Ukiniambia nitakupa 100,000.
Ungeniambia unanirudishia shamba langu, walau ningekuelewa. Kwa kifupi mimi sijui. Usizidi kunivurugia akili yangu mimi. Ina maana mabibi zenu nyie msijue walipo? Kwa kuwasaidia, nendeni majumbani mwenu mkainue vitanda, mtawaona. Harufu ya damu mlioimwaga inazidi kusambaa kijiji chote. Mlishindwa kujua madhara ya mnayoyafanya, mmekuwa wafuasi wa dhuluma. Mlidhani mna busara kubwa kichwani, wakati hamna chembe ya wema mioyoni mwenu. Sasa katwa ndimi mdomoni.
Mama wawili, hivi askari anataka nini jamani? Amechanganyikiwa au ni nini?
Dada Masai, yani hata mimi sielewi, bali nasikia tu eti eti lile mashamba yetu yameuzwa. Ndio.
Mungu wangu, sasa itakuwaje? Kashamba kenyewe heka moja tu. Mimi sintakubali, sintakubali kabisa. Nitaenda mbele mpaka haki yangu ipatikane. Basi.
Sawa dada, tutafanya nini? Tunasubiri huruma za hao wakubwa.
Odi.
Kwa nini mnaingia bila kupiga hodi? Mngenikuta nimelala kwa kujiachia.
Ukipunga upepo.
Nipo kwangu.
Kusingekuwa na tatizo. Tungekuona tu na kukuacha kama ulivyo.
Imeshakuwa nyumba yako sasa, unaingia unavyotaka.
Hawa mabinti wameshakuwa lulu sasa. Sisi tunawaficha, lakini Lugendo wanawatafuta. Na wao wanataka kutoroka. Lazima ulinzi uongezeke.
Ni kweli, mimi hata nyinyi siwaamini. Maana mna uzoefu wa kuishi na wanawake. Mnaweza mkashawishika kiurahisi tukabaki tunalaumiana hapa. Kuna nini kinaendelea hapa?
Kuna kitu.
Sasa mimi nasafiri kidogo na kwenda mjini. Nawaachia hawa mabinti. Fanyeni upuzi wenu watoroke hawa. Tutawala nyama.
Sisi hatuna nguvu, lakini Mwenyezi Mungu atatupa mali.
Habarini za nyumbani?
Nzuri. Sijui wewe uko utokako.
Uko salama. Ila wale mabinti tukiwabana tutagundua jambo.
Sio muda mrefu kila kitu kitakuwa fumu fumu. Maana leo hapo ofisini zimepigwa. John Cena na Katumbotele Katumbotele chini, John Cena juu. Anakaba meche, anamcheka Katumbotele.
Ni akina nani hao?
Waheshimiwa wetu
Simuelewi.
Lugendo na Mzee Sanjo wamepigana leo ofisini.
Wanagombea nini?
wanagombea pesa.
Ukiona maswaiba wanapigana, ujue kuna jambo.
Na Janja na Mnyepe wametajwa. Sikujua walichotajiwa katika ugomvi wao.
Unaenda?
Lazima tujue kitu leo. Mmenipa mwanzo wa maneno, naenda kutafuta sehemu iliyobakia.
Mama Jose. Mama Jose. Be. Hey. Umekuwa mwanamke sasa.
Hamuoni nasonga ugali?
Acha utani, Mama Jose yupo.
Amekwenda mjini kumfuata Jose. Mimi ndo niko hapa na Tunda wangu na Mpelule na wasongea ugali.
Acha maneno mengi, ugali unaungua huo. Twende zetu bwana.
Shauri ya kulisema sema.
Mabinti zangu wazuri, jiepusheni na ubaya, msiwe na tabia ya popo. Leo limewakuta hili, mnatakiwa msimame kwenye ukweli wenu ndipo muokoke. Kama mama yenu, niambieni ukweli.
Ukweli ni kwamba Tunda hajui kitu, nami pia sijui kitu, ila Janja ndio alikuwa anamtaka Gumbo ili amuulize kama kweli mimi mpenzi wake au sio mpenzi wake, na alinilazimisha, la sivyo angenipiga.
Wewe ulikuwa na mahusiano na Gumbo?
Gumbo alikuwa mpenzi wa Minza.
Kuwadi wewe,
Kwa nini hukuja wewe kumuita Gumbo akaja Tunda?
Nilimwogopa mzee Masatu aliye kuniambia nisifike nyumbani kwenu.
Kwa hiyo na wewe ukaamua kumsaidia rafiki yako.
Ukweli mimi Mpelule alinidanganya. Aliniambia nikamwite Gumbo anaitwa na Minza, Minza anaumwa.
ugonjwa gani usiku ule? Au ndio huo ugonjwa wa mapenzi?
Aka mimi sijui. Lakini Mpelule ndivyo alivyoniambia. Mimi nikakubali. Nilijua Gumbo na Minza ni wapenzi.
Kumbe wewe ndio kuwadi namba 2 eh.
Najua Mpelule una akili timamu na unajua una kesi ya kuua. Sasa mazingira hayaonyeshi kama nyinyi mmeua, lakini unaweza kuhisi Janja na Mnyepe ndio walioua.
Mtoto mbaya huyu, anamfichia siri bwana yake. Si nilikwambia mimi hasemi.
Odi. Mtendaji, unafikiria nini? Najua hutaki kuniona, lakini wajibu wako kunihudumia. Tumekwenda vituo 50 vya polisi. Tumekutana na Afande John na Afande Abdalla na maafande wengine kama 25. Wote wamejibu hawajawahi kuyaona majina ya mahabusu ya Tunda na Mpelule. Sasa sisi tunaelewa wako wapi. Tunahitaji idhini yenu tuwachukue tuwapeleke kwenye vyombo vya sheria.
Uzee usiokuwa na busara sasa na mtolokauka. Una cha kuzungumza? Toka!
Mnasikitisha sana kwa kuwa mfano mbaya wa viongozi. Mkono wako unaonyesha kutoka ili heshima ya ofisi iwepo.
Unadhani siku moja utakuwa mtendaji? Hata kwa ndumba hutoweza. Na kuomba utoke kabla sijakupiga kichwa kizito.
Piga
Unataka nikuue? Uende mbele za haki ukajifanye mtakatifu. Kichwa nitakupiga na pepo nitaiona.
pepo utaiona kwa mbali. Kwa makeke uliyoyafanya hutaingia peponi.